Ambapo tunafahamishwa draw imechezeshwa leo na tayari timu ambazo zinakutana katika hatua robo fainali zimefahamika. Wananchi Yanga watakutana na Geita Gold, wakati wekundu wa Msimbazi Simba kutana na Pamba. Timu ya Azam FC watakutana na Polisi Tanzania, Wagosi wa Kaya, Wagosi wa Ndima Coastal Union wanakutana na Kagera Sugar. Lakini hatua nusu fainali, ambaye atashinda kati ya mechi ya Yanga na Geita, Simba na Pamba watakutana, na mshindi kati ya mechi ya Azam na Polisi, Coast na Kagera watakutana. Na michezo hii ya hatua ya robo fainali itachezwa kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 14 mwezi wa 4. Kwa hiyo hiyo ndo ratiba ya hatua ya robo fainali kombe la shirikisho. Wananchi Yanga na Simba huenda wakakutana katika hatua ya nusu fainali kama wakipenya, kwa sababu kuna Pamba hapo, lakini pia kuna timu ya Geita Gold. Pamba naye amefanya kazi kubwa sana kuweza kufika hatua hiyo. Kwa upande wa wananchi Yanga, umepokeaje draw hiyo, kukutana na Geita, lakini wakipenya na kukutana na Simba? Mustafa Mohamed ambaye anazungumza hivi sasa, mwenyekiti wa tawi la Yanga Temeke, akiwa tayari Turiani mkoani Morogoro.
Tunakaniwa sana, hamna timu tutoidharau timu yoyote iliyopanda ligi kwa mujibu wa taratibu za CAF na FIFA na TFF, sisi tunaheshimu. Kwa hiyo draw imetoka, tunajiandaa kuwakabili hao Geita Mine kwenye FA.
Mustafa Mohamed, mkipenya mnakutana mnyama Simba ama Pamba ya Mwanza, utamu wa FA utakuwepo hapo?
Sawa, sisi mechi yoyote itakuja kwetu ni vita. Sisi tunakaniwa sana na timu zozote ndogo ndogo, hatutadharau mechi yoyote, tutapambana mpaka dakika za mwisho.
Mbona umekuwa mnyonge Mustafa kukutana na Msimbazi hatua nusu fainali?
Siingii na unyonge kwa sababu Simba kama unavyojua, tukicheki kwenye population na historia hii ya miaka miwili jinsi wamekutana na hawa, mwisho tumemaliza draw, lakini si hatuhofii Simba, yani tunaiogopa Geita Mine kulikoni kuihofia Simba.
Wananchi Yanga wanaihofia zaidi Geita kulikoni Simba. Ahmed Ali, draw umeiona?
Lakini la mwisho kabisa tumeiona hii leo draw ya Azam Sports Federation, tumeifuatilia vizuri na tumepangiwa timu ya Pamba. Nasema asante sana kwa wale wote ambao wamehusika. Tuko tayari kwa kabili Pamba. Tunafahamu ni mchezo mgumu. Ikishafika hatua kama hii ya mtoano, hatua ya robo fainali, timu hata ikiwa ndogo kiasi gani, lakini kwenye hatua ya robo fainali timu lazima jipambanue, timu lazima icheze kwa nguvu. Kwa hiyo tunaamini kabisa Pamba watakuja kwenye mchezo wetu huo wakiwa na nguvu, wakitaka kupambana, wakitaka kushindana, lakini mwisho wa siku ni lazima Simba Sports Club tuoneshe thamani yetu, tuoneshe ukubwa wetu.
Huyo ni Ahmed Ali, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Simba. Tumegusagusa hapo kidogo hatua robo fainali Yanga dhidi ya Geita, Simba Pamba, Azam Polisi, Wagosi wa Kaya, Coast dhidi ya timu ya Kagera Sugar. Ni Sport.